Tuko nyuma sana. Tumeona mikoa ya watu marathon, sisi hatuna. Sisi ni nani tushindwe kufanya? Sasa hatimaye tumeamua na tunaweza. Tujitokeze kwa wingi wana Tabora ili tuweze kuweka hamasa kwenye mji wetu. Na bahati nzuri tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, anatupenda wa Tanzania na anapenda michezo katika nchi yake. Kwa hiyo sisi wajibu wetu sisi kumuunga mkono kwa vitendo, aone kwamba nchi yake watu wapo na wana moyo wa kuweza kusupport yale mema ambayo yeye ameanzisha. Leo hii ndio siku ambayo tunataja viwango vya pesa taslim za ushindi za washindi wetu wa mbio wetu wa Tabora Marathon mwaka 2022. Mbio hii tunategemea itafanyika siku ya Jumamosi ijayo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2022. Mbio hii itaanzia katika uwanja wa Chipkizi saa 12 asubuhi na itakuwa katika mbio zitakuwa tatu, yani kilomita 15, kilomita 10 na kilomita 5. Kwa hiyo kitokeo cha pale starting point itakuwa Chipkizi. Zitaanzia pale na zitagawanyika katika njia tatu tofauti. Na baada ya pale mbio zote zitarudi uwanja wa Chipkizi ambapo tutakuwa eneo la kumalizia mbio hizo, ambapo mgeni rasmi nategemea atakuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, atatoa zawadi kwa washindi wetu ambao watakuwa wamepatikana siku hiyo.
Kutaja viwango, tuanze na mbio ndefu kilomita 15. Mshindi wa kwanza atapata shilingi 500,000 na mshindi wa pili atapata shilingi 250,000. Mshindi wa tatu atapata shilingi 100,000 na wanaofuatia mshindi wa nne, wa tano, wao watapata vyeti vya appreciation kwa ushiriki wao. Pia tuna mbio za pili ambazo zitakuwa ni za kilomita fupi, kilomita 10. Hawa wao mshindi wa kwanza atapata shilingi 150,000, mshindi wa pili atapata shilingi 100,000 na mshindi wa tatu atapata shilingi 70,000 na mshindi wa nne na watano wao watapata pia vyeti vya ushiriki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuweza kufika na muweze kujisajili kwa ujumla, kwa wadada, kwa kaka, tuweze kuwa pamoja tufurahi, kwa sababu mazoezi ni dawa. Na brandi kubwa ambayo imedhamini ni Kilimanjaro.
Mbio zetu za Tabora Marathon ni mbio za watu wote. Ndio maana kuna wananchi ambao wanatoka mikoa mingine ya Shinyanga watakuja, tushapiga simu, Dodoma na watu watakuja, na watu wanatoka Simiyu watakuja. Kwa hiyo ni mikoa ambayo tunaikaribisha mikoa yote. Sisi hatuna ubaguzi. Hii ni Tanzania na kila Mtanzania ana haki kushiriki ujenzi wa taifa sehemu yoyote ndani ya nchi yetu.